Assalamu alaikum. Leo tutaangalia jinsi ya kupika kashata za mayai. Unaweza kutumia kikombe, gilasi au mug kwa vipimo, lakini hakikisha kifaa utakachotumia ndio utatumia viungo vyako vyote kwa kupimia. Mimi nimetumia gilasi na hapo nimeweka sukari kiasi vikombe viwili kutimiza kwenye gilasi hiyo, na kwa mayai nimetumia kiasi mayai 11. Unaweza kutumia zaidi au kidogo kutokana na ukubwa wa mayai yako. Utachanganya mayai na sukari pamoja, alafu utapiga vizuri kuhakikisha kama ute na kiini cha mayai vimepigika vizuri sana. Baada hapo utaweka chumvi kidogo na pia unga wa hiliki na vanila kijiko kimoja. Alafu tutapima samli, na samli unaweza kutia samli pekee au unaweza kuchanganya na mafuta. Mimi nimechanganya na mafuta kidogo. Kwa hivyo samli gilasi kimoja, hakikisha kama utatumia kikombe basi utatumia kikombe au kama gilasi kupima viungo vyako vote. Hakikisha tray yako iko tayari, na sasa hivi tuko tayari kuanza kupika. Na nimeweka moto mdogo kabisa, tutachanganya vizuri huku tunakoroga kama mnavyoona, na usiondoe mkono wako, utaendelea kukoroga na kupara chini kama hivyo. Na kama utahitaji kuongeza hiliki, mimi nimeongeza hiliki, nimehisi harufu ya mayai ipo bado. Utaendelea kupika kwa moto mdogo mdogo kiasi dakika 20 mpaka 25 hivi. Na kama utahitaji kuongeza vanila, utaongeza vanila pia. Utaendelea kupika hivyo. Baada ya dakika 20 nimeongeza moto wangu ili nipate rangi nzuri. Takoroga kama hivyo mpaka uone unapata machenga machenga. Na ni vizuri ukiwa hujabakiwa na mafuta, lakini mafuta yakibakia sio vibaya, lakini yasiwe mengi. Kwa hivyo hapo mimi nimeweka kwenye tray, halafu nimeweka kitu kwenye tray upande mmoja ili iwe kama imeshuka hivi, ili samli yote ipate kumwagika. Alafu tutatandaza vizuri. Baada ya hapo unaweza ukafanya kama kukata, yani kuweka shape kabisa wakati bado imoto. Kama hivyo. Ya halafu utaiacha ipoe kabisa kabla hujakata. Hivyo tumeweka tu kwa juu juu. Naona kama hivyo, naona mafuta yote yametoka. Sasa hivi ndo tutakata. Nimeacha ipoe kiasi dakika 30 hivi. Kwa hivyo kupika kashata zitakuchukua kiasi dakika 25 mpaka 35. Okay. Na kashata zetu tayari kama mnavyoziona ni nzuri, laini na hazivurugiki maanake kwa haraka kama hivyo. Na unaweza kunywia kahawa au chai kama utapenda. Asanteni sana, karibuni tena Aroma of Zanzibar.